Kufanyika kama timu bwana, jamani, mziki wenu mnafanya hichi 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 na hichi na hichi na hichi, production fulani ndo nzuri, wewe nani unakosea?
Ndio.
Masi, sikiliza, production yako anaifanya hivi, nani alionee mnafanya hichi, nani mnafanya hichi, wenyewe kwa wenyewe, sio kupakaziana kwenye redio, ni kutafutana matabaka na kutengezeana beef, kwa sababu hakuna alizaliwa na jua.
Ndio.
Watu wametengenezwa wote kwamba wafanye kitu kwa mujibu ya kwamba wao wanashirikiana kufanya kitu kiwe kizuri.
Ndio.
Unakuta vitu kama hivyo pia ndio vinachangia muziki wetu kushuka, watu hawapendeleani, kila mtu anaona nyimbo ya mwenzake mbovu.
Kweli.
Hapa nyumbani kwanza, wasanii wa nyumbani hapa, kila mtu anaona nyimbo ya mwenzake ni mbovu, kila mwenzake anaona production yake mbovu.
Mhm. Mbovu.
Wakati Dar es Salaam mjini wenzetu wanasapotiana kama unavyoona, unakuta mpaka leo labda anavuta madawa leo ndugu yetu nani Chidi Benz, lakini unakuta hata kwenye mwaka jana mimi nilimuona akaperform kwenye nini Fiesta, alikakonda, yani mpaka anasema kwamba huyu jamaa alikuwa ni mteja, lakini aliitwa akaperform TID, akaperform na watu ambao wengine walikuwa zamani kina Juma Nature wamepotea, lakini bado wanaenziwa kwamba hawa walifanya vizuri, zilipendwa, na kwamba tunakumbusha kupendwa kule kulikopendwa, umeelewa?
Mm. Ndio. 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 Mm. Sawa sawa. Sawa sawa. Heshima ipo yani. Sawa sawa. Ndio. Ndio nishakuelewa.
Mpaka leo watu walikuwa na heshima, kitu kama hiyo, unamfahamu?
Ndio.
Wasanii wa zamani wanapewa support yao ile ile, unafahamu?
Ndio.
Japo kwamba anaweza pengine mtu mwingine asitusue, wapo ambao wamestiki mpaka leo kwenye game, lakini kuna wapo ambao hawajastiki kwenye game, lakini still bado wanapewa nafasi.
Kweli. Ndio.
Kwanza upendo, upendo kidogo unapotea.
Ndio. Sawa sawa. Ni kweli?
Upendo na katika upendo wenyewe katika uzalendo. Unajua hizi ni radio za hapa nyumbani, social media za hapa nyumbani na wasanii wa hapa hapa nyumbani, unaelewa?
Ndio.
Unakuta kwamba ule upendo wa kusema na uzalendo wa kwamba mimi ni mtangazaji au DJ wa hapa namfagilia huyu msanii wangu wa nyumbani ambaye afanye vizuri na yeye aonekane, labda kumtafutia channel za show, labda kumfanyia promo ya kutosha.
Sawa sawa. Mm. Eh.
Unajua tunakubaliana kwamba kweli kuna production nyingine ni mbovu, lakini vile vile kuna production kali, watu wanajitahidi.
Ndio.
Kama mimi ni Masi akiniita leo dem njoo, mimi nakuja surudi nyuma, au vipi bwana?
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa sababu nakubali production yake ni nzuri.
Ndio.
Wapo kina Lone na wapo watu wanafahamika, wanafanya production nzuri.
Eh.
Anayefanya production mbaya atakuwa anaambiwa, lakini kama hivi leo mimi sikupenda taratibu hapa kwamba wakati mwingine unamchana mtu live hadi kupitia radio na anamchana vile ni msanii mwenzake, anamchana mwenzake kupitia chombo cha habari.
Mm. Sawa sawa. Ndio.
Hawakuwa hata na bifu, maana angalau kungekuwa kuna bifu fulani imetengenea ambayo angekuwa anakandiana kama vile Diamond na Alikiba, kitu kama kile.
Ndio. Sawa sawa. Eh.
Lakini hapa Kijukuu na yule bwana alikuwa ana bifu, umeelewa?
Ndio. Eh.
Kwa hiyo yeye kama Kijukuu kumkandia mwenzake kupita kwenye radio kama vile ilikuwa ni kitu ambacho mimi sijakiwafi kama yeye ni msanii.
Mm. Sawa sawa.
Nimempenda Bonge alivyozungumza, kwa sababu Bonge ni production, ni producer.
Mm. Ndio.
Amezungumza kitu kizuri sana, japo kama hata kama itakuwa ni mbovu nyimbo yake kweli, lakini hawezi kuonyesha hisia zake kupitia vyombo kama hivi, umenielewa?
Mm. Sawa sawa. Ndio.
Kwa sababu itakuwa tuonyeshane umoja. Hebu unamwita Mabawa njoo. Unajua historia ya Mabawa mimi nimepata nyuma, leo nilikaa na kina watu fulani, siwezi kuwataja, waandamizi tu kwenye muziki waliniita wakaujadili muziki wangu mimi nilofanya nyimbo yangu hii leo.
Ndio.
Siwezi kuongea tu mambo kitu gani, lakini nazungumzia hata yule Mabawa alizungumzwa kupitia ile nyimbo yake jinsi gani na nini na kila kitu, lakini alizungumzwa nje, na kuna watu wakasema watamfuata Mabawa watazungumza naye kistaili za kimya kimya.
Ndio. Ndio. Kwenda kuzungumza. Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo kama hivyo unakuta upendeleo hapo umeanza kupungua, mapenzi baina ya msanii na msanii. Unajua sisi kama team wasanii wa Zanzibar sote inatakiwa tuwe team na tumeunda chama chetu.
Ndio. Mm.
Na kwamba tusaidiane kwamba da Mas umekosea pale, mimi nimwambie.
Ni kweli.
Naye umekosea hapa, unakuwa natakuwa ananiambia fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi ili tufike pale.
Mm.
Au vipi bwana?
Kweli. Kweli.
Lakini ikiwa leo kwamba sasa mimi namwambia bwana Mabawa umeimba vibaya nini nini, Mabawa ananijengea mie beef. Na mimi nakuwa namjengea beef, na mimi nakuwa beef, nakuwa tafran.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa nani atapeleka muziki wake mbele?
Hakuna.
Nani?